Ndege yetu iliondoka saa 12 kamili na baada ya nusu saa kulikuwa na harufu ya moshi na baadaye moshi wenyewe ulionekana ndani ya ndege, na hii ilitokana na tatizo la injini moja ya hiyo ndege. Na sisi tunavyofahamu na wote wanaofahamu wanaohusiana na mambo ya ndege ni kwamba kulikuwa kuna injini moja kupata joto sana, na katika kule kupata joto sana injini ina, kutokana na jinsi inavyofanya kazi kunakuwa na mafuta mengi sana kwenye injini. Yale mafuta ndio yalianza kutoa moshi, sio kuungua, na ule moshi ukaingia kwenye mfumo wa kurekebisha hewa, yani air conditioning, na ukaonekana kwenye cockpit au kwenye sehemu ya kukaa abiria. Na baada ya kuwa kwamba umetokea, ni kweli hilo ni la kawaida kabisa, ndege iko juu na watu hawaelewi ndege, kukawa sasa na uoga kwa abiria wetu, lakini hali haikuwa ya kusema kwamba imeleta tabu hivyo, na ndio maana tulichukua hatua za kwanza za kiusalama ambazo nafikiri zilifanywa vizuri sana na watumishi wetu ndani ya ndege, lakini na marubani pia ambao walikuwa wanajua kwa kweli nini kinatokea, ikiwa ni pamoja na kuwapa taarifa abiria kwamba wasiwe na wasiwasi, hali iko kawaida. Na ule moshi uliendelea kwa takriban dakika 5, na baada ya hizo dakika 5 ulikuwa umekwisha. Na hiyo ilikwisha ikiwa ni pamoja na kuzima injini moja, na hii ni kawaida, ni procedure ya kawaida ambapo ndege yetu inaweza ikaenda na injini moja. Lakini kwa kuthamini zaidi swala la usalama, rubani kiongozi aliamua arudishe ndege Dar es Salaam, na ilirudi. Ilichukua kama dakika 25 kutoka tatizo limetokea mpaka ndege imerudishwa. Ilitua salama na ilikuwa na abiria 122, na tukafanya utaratibu wa kuwapatia ndege nyingine kwa ajili ya kuondoka kwenda Mbeya. Abiria 104 walikubali kusema si wakaondoka siku hiyo hiyo kwa ndege nyingine, na abiria 18 waliomba wabadilishiwe ndege wasiondoke na ndege hiyo. Ndege ilikuwa imesafiri nafikiri takribani dakika 30 hivi. Na kwa uzuri sisi ndege zetu zote tunafuatia. Kwa hiyo hii ndege tunavyoona ilifika mpaka eneo la mbuga ya hifadhi ya, au la mbuga ya taifa ya wanyama ya Mikumi, na ndio unaona inarudi. Kwa hiyo hili liko wazi, tunaweza tukawapa kopi, mnaweza mkaenda airport mkahakikisha hilo tunalosema ni kweli. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi tu kwa kweli ambayo yameleta tafulani hiyo kwamba watu walizimia, watu wali. Ule woga ulikuwepo, na ndio maana tunasema lielezwe kama lilivyokuwa. Tatizo la huo moshi, injini yetu kupata tatizo lilikuwepo. Na niseme haya ni matatizo yanayotokea, hiki ni chombo, yanatokea sana. Na ndio sababu sisi tulipopata hiyo taarifa mara moja ya uongo tulitoa na tukasema kwamba hiki ni kitu cha kawaida, hebu tutoe taarifa ya kweli. Tulitoa taarifa ya kweli, nafikiri ilikuwa ni siku ya Jumamosi, siku ya Jumanne, baada ya kuona hizo taarifa za uongo zinaendelea kuwapo. Jumanne tukatoa taarifa kuweza hapana, hali halisi iliyotokea ni hii hapa.